Okay, karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chetu cha siku ya leo. Hii ni nafasi yako ya chaîne television Mao Franck TV, chaîne ambayo unapendelea sana, chaîne ambayo inakuletea habari nzuri, ambayo inakuletea matemoignage nzuri na inakuletea mambo mengi. Karibu tena na wakaribisha ndugu wasikilizaji, na mkaribie wengi, sababu tuna jambo kidogo tunataka kuzungumza, na kwa hiyo mbele tuzungumze, ndugu msikilizaji mpenzi, ambayo uko connecté sai, na kusii kama ni mara yako ya kwanza kunisikiliza, kunifuata kwa hii chaîne, tafadhali uweze kusubscribe na uweze kupartager na watu wengine ili waweze kubenefisie mambo ambayo tuko tunazungumzia. Ndugu ambao unanisikia, anza partager kabla hatujaingia, sababu ni ya muhimu sana na ya kusaidia, ya kujenga tena watu. Ni histoire ama ni témoignage ambayo mama yetu fulani tena amenitumia, ameniita nasema, Mao, hii jambo imenisumbua na naona nasumbuka sana, alafu sipendi watu wengi wasumbuke kama vile mimi nimesumbuka. Ongelea hii jambo usaidie communauté iweze kujua gisi ya kutembea na watu. Ongelea hii jambo uweze kusaidia watu wengi wenye wanatakia usaidizi. Asante sana. Tafadhali mbele tuingie kabisa na kusii uanze partager. Tafadhali, tafadhali, na kusii, I beg you. Anza partager, na kama ni mara ya kwanza anza kusubscribe ama kujiabonner, sababu ni ya muhimu sana. Abonnez-vous massivement et partagez partout. Ndugu ambao unanifuata, ambao unanifuata sai, na kama utanifuata wakati ingine tukishamaliza mazungumzo, tafadhali kama uko na sujet fulani, ingawa ni sujet ya témoignage, ingawa ni sujet ya kusaidia communauté, ingawa ni sujet ya kushauria watu, ingawa ni mambo ambayo unataka zungumzia watu, inaweza kuwasaidia, inaweza kuwatosha munjia ingine na kuwaleta munjia fulani, ama iwatoshe munjia fulani na kuwaleta munjia iliyo bora. Tafadhali nimero njo hii, ita hii nimero uko naiona hapa chini ya ekran yako, uniite, alafu tukamate attente tuweze kuzungumzia jambo ambalo unataka kuzungumzia. Ndugu msikilizaji, sujet ya leo iko ngumu sana, na nawaelezea kwamba wanawake wengi ama wadada wengi katika nchi za Ulaya. Huyu dada ambaye ameniita ni dada mwenye iko France, ni dada Kongolese mwenye iko France. Anateseka sana, na anateseka kwa nini? Anateseka sababu ya mume wake, ama anateseka sababu ya waume zake. Tafadhali mufate mzuri, waume zake. Ndio maana kukua haraka katika maisha sio mzuri, na zaidi sana katika nchi za Ulaya, ndugu msikilizaji, katika nchi za Ulaya ukefikia mtu ambaye atakuongoza vibaya, pale maisha yako imeanza mbaya na itaendelea, inaweza kuriske kuendelea mbaya. Ukipokelewa na mtu fulani, ingawa ni mtu wa familia ama sio wa familia, umepokelewa na mtu fulani, mtu yeyote, kama amekupokea vibaya, tayari maisha yako imeingia ku fondation ya mbaya, imeanza na fondation ya mbaya. Ndugu ambao unanisikia na wewe ambao utanisikia wakati mwingine, wakati ujao. Huyu dada yetu anateseka sana, huyu mama anateseka sana kwa saa hii tunazungumzia. Ni dada hana bwana, lakini iko na watoto sita. Tafadhali, ni mama hana bwana, lakini iko na watoto sita. Sikiliza, sikiliza ndugu msikilizaji, wewe ambao utanifuata saa hii Na wengine watanifuata après. It's okay. Huyu dada yetu alikuwa kwa Afrika, na wakati alikuwa kwa Afrika alikuwa na wandugu zake, kama alikuwa na myomba yake France, na huyu myomba yake akamparrainer, tuseme hivyo, akamuitisha kutoka Kongo kufika France. Na wakati amefika kwa myomba yake, wamekaa siku nyingi, wamekaa. Lakini kwa kifupi, ndugu ambao mnanifuata, kwa kifupi, wakati siku ziko zinaendelea, ilifika kwa wakati ambao hawakuwa wanasikiliza huyu mama, huyu dada hakuwa anasikilizana, hakuwa anaelewa tena, hakukuwa anasikilizana tena na bibi ya myomba yake. Akajikaza hivi, akajikaza hivi, lakini ikafika kwa wakati fulani tena sasa muyomba yake naye akaingia ndani, ikakuwa kama vile muyomba yake naye anamchukia. Huyu dada akasumbuka sana. Huyu dada asiseme chochote mnyumba, akasema hivi yeye amesema mbaya, akafanya hivi yeye amefanya mbaya, akaenda huko yeye ameenda mbaya. Ndugu msikilizaji, mnyumba mkapotea kijiko, ni huyu dada ndio amekipoteza. Sabuni ikakosekana mnyumba, ni huyu dada ndio amepoteza. Yaani huyu dada akasumbuka kwa myomba yake. Ni kuonekana myomba yake bibi ya myomba yake alimsumbua sana, alafu myomba yake naye akaingilia kati, alafu wakakuwa kama wanamchangilia. Sasa akajikuta iko gêné sana, afanye hivyo haikamatika, afanye hivi haikamatika, afanye hivi amefanya mbaya, aende huko ameenda vibaya, afanye yani kila kitu alikuwa anaanza anafanya sasa ilikuwa ni kibaya tu, na neno yoyote alikuwa anaanza sema ilikuwa mbaya. Na ikafika kwa wakati akajisikia iko gêné na akajidécider sasa kutoka. Na wakati alijidécider kutoka, ijapokuwa alifika Ulaya iko mtoto kidogo, kwa kweli amekomalia pale kwa myombake, lakini wakati amejisikia iko gêné akadécider kutoka. Na wakati alitoka alienda ku foyer ama ku housing bamsaidie kunyumba ya gouvernement ama kunyumba ya gouvernement tuseme hivi, sababu hakukuwa na pato yoyote. Akaenda kutafuta apate nyumba fasi ataikala, lakini haikuwa jambo rahisi, sababu ni msichana kutafutisha, kutembea tembea tu nje hivi hivi, kutafuta mahali ya kulala kusudi apate usaidizi. Na huyu dada akatoka, akajidécider kutoka kwa myomba yake, akaenda kule kwenye alienda. Ndugu msikilizaji mpenzi, pale ndio maisha yake ilienda haribikia. Ndio maana niko nawaambia kwamba maisha ya wadada ama maisha ya wamama katika nchi za Ulaya, maisha ya wamama ama wasichana wadogo wenyewe wamekomalia Ulaya, wametoka kwa Afrika ni wadogo na wamekomalia Ulaya, maisha yao iko inaharibika, ndugu msikilizaji mpenzi, kama sio nguvu ya Mungu na msimamo kabisa na maombi, maisha yao iko inaharibika. Huyu mama, huyu dada, maisha yake iliharibika sababu alipokelewa fasi kwenye hawakumsupporter, fasi kwenye hawakusupporter labda caprices zake. Lakini wakati ametoka amejitupa vile, ameteseka na maisha yake imeharibika. Na wakati alishitupa vile hakupata nyumba mbio mbio. Ni kusema alipokelewa kwanza na batu barafiki, kama vile barafiki rafiki tu wenye labda alikuwa anazoeana nabo selon gisi yeye ananielezea témoignage yake. Alianza lalalala tu mafasi kwa barafiki yake, basichana barafiki yake. Ndugu msikilizaji, wadada ama wamama wameteseka sababu ya babwana. Babwana wametesa wamama sana, ama basichana wameteseka sababu ya wanaume ama sababu ya vijana. Acha tuingie kindani ndani ya hii témoignage ya huyu mama, tumalize haraka, tukamate essentiel ili tuweze kusaidia watu na watu wapate kuchanger comportement yao kupitia hii mashauri na hii matémoignage ambayo tunazungumzia hapa mara kwa mara. Wakati huyu dada ameenda hivi, akaenda kushelter, Kufika kushelter maisha ilikuwa vigumu sana. Kwa kifupi, niko nafupisha ndugu msikilizaji, kule kwenye alienda vile akapata bwana wa étranger akazala naye. Wakati alizala naye, huyu bwana wa étranger akamwacha, akamtupa pale. Iko wapi? Iko kushelter. Ndugu msikilizaji, fuata vizuri hapa, tunaingia sasa kwa ndani. Huyu wakati amemwacha huyu dada, chose grave, hakutulia, hakukamata msimamo wa kuchunga dignité yake ya kujiprotéger, ama niseme ya kuchunga dignité yake tafadhali. Hakuikala kabisa, hakutulia. Siku si nyingi akabeba akapata tena mwanaume mwingine, akasema kwamba labda huyu mwanaume mwenye nilikuwa naye mbele hakunisaidia, acha basi niitike huyu, labda tutaendelea naye na tutafanya naye maisha. Anamuitika huyu bwana, naye anamzala tena mtoto wa pili. Ndugu msikilizaji, fuate, wadada wengi ama wamama wengi wanateseka hapa sababu ya wanaume. Na ni wanaume gani wenye naongelea hapa? Ni wanaume wajanja sana, ama wala nisiseme wanaume, niseme wa vijana, lakini huyu dada anasema selon témoignage yake anasema kwamba sio wa vijana, ni kusema wa vijana tunaweza walinganisha ni wa vijana wa ma 20 19 20 20 25 26 27 namna hiyo. Lakini hawa watu ambao walikuwa wanakutanana nao ni watu wazima, wa baba wazima wa kukomana, wanamzalisha wanaenda. Huyu dada amezaa watoto wawili. Wakati amezaa watoto wawili, sasa ni wabebe, watoto wadogo wadogo sana, anateseka sana, anateseka ndani yake. Sasa selon témoignage yake, selon kisa ananiongelea, ndani mwake anasema labda hivi nimezaa na waétranger wawili, nikipata ndugu yetu Congolais atanikamata vizuri na atanisaidia. Hii ni mazungumzo, hii ilikuwa ni yake, lakini ya muhimu angekaa ajifunge, ajiprotéger, aikale kimya, lakini alishindwa kujiprotéger, alishindwa kuikala peke yake, akakuwa tu haraka haraka. Ni kusema naye pia alikuwa na maisha alikuwa anatafuta maisha ya kuharakisha, ya kuharakisha mbio mbio, na akajidécider sasa kufanya nini? Kusema labda akipata mwanaume Congolais atamsaidia, sababu ni Congolais na yeye ni Congolais. Huyu dada siku si nyingi akapata bwana wa Congolais. Hapa njo grave sasa, ni kusema alikimbilia mvula muocéan. Voilà. Huyu dada alikimbilia mvula muocéan. Uko nakimbia mvua, unakimbia mvua, mvua, mvua kali, mvua kali, mvua kali. Kumbe kule kwenye uko nakimbilia ni muocéan. Sasa njo uko naenda kukimbilia, njo uko naenda zama sasa, kuzama kabisa ndani ndani. Yeye mafikiri yake ilikuwa ni kwamba hivi ni Congolais atamsaidia, hata mdanganya wala hata mkosea, hata mfanya vibaya. Akakamata Congolais. Wakati amemkamata wanaikala. Ndugu msikilizaji, sikia vizuri hapa gisi watu wanateseka. Wanaikala vile, huyu dada huyu Congolais akamzalisha mtoto mwingine, bakazala naye mtoto mmoja. Ni kusema njo amekuwa sasa na watoto watatu. Ndugu, fata hii story nzuri. Sasa wakati gouvernement imeona kwamba amekuwa na watoto watatu, ikamdéplacer pale, ikampatia sasa fasi ingine kwenye kuna mstahili kidogo, na akaikala pale. Ndugu msikilizaji, huyu bwana hakukuwa na kitu chochote na hakumsaidia na jambo lolote, lakini huyu mama akakubali tu kuikala naye. Kuna wamama wengine ama wadada wengine pia hawaangalie mbele ama hawana, niseme nini, nakosa terme ya kuutiliser pale, hawatafakari kabisa kuona shida inaweza kumtokea, wala kuchunguza mtu ujue huyu mtu ni mtu conscience yake iko namna gani, eske iko responsable. Lakini wamedanganyiwa sana.
Ni je t'aime pale pale tu basi, yeye hana wakati ya kuchunguza wala hana wakati ya kuuliza. Tunaendelea na mazungumzo yetu, ndugu msikilizaji, endelea kupartager kabla hatujamaliza sujet yetu. Siku si nyingi, huyu bwana tena anamzalisha mtoto, banazala na huyu bwana batoto wawili. Au total bamekuwa watoto ngapi sasa? Ine. Ndugu msikilizaji, ufuate. Siku si nyingi anamzalisha tena mtoto, wanakuwa watoto ngapi? Au total tano. Tena siku si nyingi tena mtoto, batoto wamekuwa ngapi? Batoto wamekuwa sita. Ndugu msikilizaji, ufuate. Huyu bwana ilikuwa ni bale banaume ya intérêt, bale banaume tu ya kudanganya, kuzunguruka zunguruka, kutafuta bakulie derrière les femmes. Yani azunguke zunguke tu aone mwanamke mwenye iko na labda na activité, labda iko hivi, ajiletelete kwa yeye, je t'aime, je t'aime. Kuna wanamke wengine nao hawakuwa na uchunguzi, tayari ameitika, nimepata fiancé, nimepata fiancé, hivi mimi naolewa sasa, bila kuchunguza. Huyu dada amekuwa na watoto ngapi? Sita. Wanaikala sasa. Jambo ya kushangaza, ndugu ambao unanifuata, huyu bwana alifanya nini? Alijiarrange atoshe ule mwanamke mwile nyumba ya gouvernement yenye balimpaka, amudéplace, amutie fasi ingine, kumwambia kama huku njo kwangu sasa, wewe unapasha kuwa kwangu, siwezi kuikala munyumba yako juu mbele huyu bwana alikuwa anaikala mwa huyu mwanamke munyumba ya gouvernement. Bwana akajiarrange amutoshe mule, na wakati alimtosha mule, ndugu msikilizaji ambao unanifuata, kwenye balienda sasa, mwanaume ni kupiga mwanamke kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kuponda yani kuponda kabisa, kuponda sa vile sijui naweza kuambia namna gani. Selon mama kisa ananielezea. Na ilikuwa inakuwa namna gani sasa? Wakati yeye anapiga mwanamke vile, yeye anakuwa haraka sasa kuita polisi kama mwanamke njo iko na muagresser. Bakaendelea hivi, bakaendelea hivi, lakini sasa mwisho, ndugu ambao unanifuata, mwisho polisi ilikuwa ona kama mwanamke hana kosa yoyote, lakini ni bwana njo mwenye iko na muagresser na kumfaa vile na kumwavertir pale pale, polisi na muavertir. Ikakuwa siku ingine unatuita kusema kama bibi yako njo iko na makosa na wewe njo unamwagresse hivi, wewe njo tutatosha mwa nyumba na tutatoka na tunabasépare. Ndugu msikilizaji, fata sasa usikie jambo ya kushangaza. Pale pale mwanaume yeye hakungoya, anasema alipita na kamata vitu yake, anatoka anaenda, anaacha huyu mwanamke. Kwa hivi sasa mwanamke anateseka na batoto sita, hakuna yani batoto sita, hana bwana tena, ni batoto banafatana ya banachiana ni mwaka moya moya, wa kuachana mwaka moya na nusu. Ndugu msikilizaji, kuna wadada wengine pia sijue, unadanganyiwa tour ya kwanza, tour ya pili unadanganyiwa, uko naona umedanganyiwa na uko na souffrir, unaona umesubir kwanza souffrance ya kwanza. Siku si nyingi, kama ni mwezi moya tu umeachana na bwana mwezi moya ama mwezi mbili, bwana anajiprésenter kwa tayari umeitika. Ndugu msikilizaji, sio wa mama kama hao ama wadada kama hao, unaweza wacomparer namna gani? Anaachana na bwana 2 mois, tayari ameshakamata mwingine, wala tena anazala iko na bébé labda iko na bébé iko na 5 mois, bébé angali na 5 mois, huyu bébé amezala iko na bébé wa bwana mwingine, huyu bwana amemkimbia, anamwacha na bébé wa 5 mois, angali na bébé wa 5 mois. Ile 5 mois, bébé angali na 5 mois, anakamata bwana mwingine. Ndugu mpendwa msikilizaji, sijui kama hii jambo kama hii tunaweza kuitengeneza ama kuishauria namna gani. Hii ni shauri, wakati tunazungumza mazungumzo kama hii ni ya kusaidia watu waone mambo yenye nafanyika, na wakati tunaencourager watu ni kusema kama wewe mwenye hauyaingia mwa hii situation, hauyaingia mwa hii problème, Ni kusema ni kwanza kutayarisha mbele ya wakati, usitombe mutego kama hii, kama muhimu mtego yenye kama huyu dada alitombe ndani. Wababa wengi wamesumbua wasichana, wa vijana wengi wamesumbua wasichana. Tafadhali, sio jambo mzuri. Hatujue tunaweza kusaidia, hatujue tusaidie wamama ama wadada namna gani ili wajue kuchunguza zaidi ya zaidi sana. Kama ni msichana ungali kwenu, kama ni msichana ungali pembeni ya wazazi wako, sikia neno ambayo mzazi atakwambia. Mzazi akakwambia A, uikamate kuwa A. Mzazi akakwambia B, uisikie kama ni B. Lakini mzazi akakwambia A, wewe uone kama mzazi hajue kitu. Sijue wewe dada ama kijana ambao unanifuata, uko unafuata sahihi maisha yako, uko naitia ku equilibre. Kama unajua haukwako unasikia shauri ya mzazi, kama hausikie shauri, tafadhali shauri ya mzazi, maisha yako uko naitia ku tangente. Wewe kijana ambao unanifuata, kijana msichana ambao unanifuata, hii ni shauri kwako. Hii jambo yenye tunaongelea hapa saa hii ikusaidie na uitie ndani ya masikio yako kusudi ikusaidie kesho usitombe probleme kama ya huyu mama mwenye tuko tunazungumzia hapa, mwenye ananiita niongee, niwaambie kama niwasaidie, anawasaidia, anawaletea hii témoignage yake kusudi kesho usianguke mu hii piège, sababu kuna wanaume wengi kazi yao njo ile, njo kazi yao ile tu. Na wanaume kama hapo unawaonaka anakukuia na maneno ya mzuri sana, tena wanakuweka vile wamama wanasemaka wanapenda wanaume wa beau gars moustache, na njo bale bale atakuya iko na moustache, iko beau gars, atakudanganya pale pale, tayari ulishaitika, nimepata libala. Dada, kijana ambao unanisikia, hii ni conseil kwako. Asante, ninawashukuru sana, nisikamate muda mrefu sababu kuna jambo ingine, kuna mazungumzo ingine, kuko sujet ingine yenye tutazungumzia, na msiende mbali, tuwe karibu sababu kuna mazungumzo tena tutaongea. Asante, ninawashukuru na waga, tuonane tena baadaye. Bye bye.